Crazy Rocket now available on PMBet.
Yes, ni Jumatano ya Septemba 20 mwaka 2023. Tumekutana tena ndani ya Sports Gear kwa ajili ya kuzungumza yale ya kimichezo ambayo yanakuwa yanaendelea. Karibu sana PMTV kwa ajili ya kujadili yale ya kimichezo ambayo yanaendelea hapa nyumbani nchini Tanzania, lakini vile vile tukiangalia ambayo pia yanaendelea barani Ulaya. Tukiwa tunaangalia pia ambayo yameandikwa kwenye kurasa za magazeti, na tutazama gazeti la Champion pamoja na Mwanaspoti leo hii kutazama ni nini ambacho kimeandikwa. Lakini leo kikubwa zaidi ambacho tunakizungumza, tunaizungumza mechi ya Namungo dhidi ya Young Africans, au tuseme Young Africans dhidi ya Namungo, kwa sababu Yanga yeye ndo atakuwa nyumbani. Kwa tunalenga hiyo, lakini tukiangalia pia kuhusiana na lile sakata la Singida Big Stars na kocha wake Ernest ambaye wamebwagiana manyanga mpaka sasa hivi tunapozungumza. Ernest yuko zake South Africa huko anaendelea na maisha yake mengine. Lakini wana michezo na wadau kwa ujumla wa mpira, leo hii imekuwa ni siku mbaya kwa upande wetu kwa sababu tumefikwa au tumeamka na taarifa mbaya kutoka kwa timu ya Namungo ambayo imepoteza mashabiki wake wanne kwenye ajali, ambao mashabiki hao walikuwa wanasafiri kuja jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuisapoti timu yao. Majeruhi ni 16 kwa ujumla wake. Kwa hiyo tunaziombea roho za marehemu zilale mahala pema peponi, na kwa wale majeruhi 16 basi Mungu akawajalie waweze kupona haraka.
Amen.
Amin. Mimi ni wakuitwa Justa Julius. Leo hii niko na Juma Shabani mzee wa Toronto pamoja na Raymond Elias Malafiale.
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 Ya, au Malafiale gang.
Malafiale gang.
Linakuja soon enough.
Sawa. Mko fresh lakini.
Kama kawa.
Alhamdulillah.
Poleni kwa msiba.
Shukran.
Naendelea vizuri lakini.
Ni mipango ya Mwenyezi Mungu kwa sababu anapoamua lake hakuna ambaye mwenye uwezo wa kuweza kutia mkono na lisifanyike.
Hakuna kulipinga.
Na tumeona pia kumekuwa kuna matukio duniani mbalimbali. Libya tumeona walikumbwa na mafuriko, Morocco tumeona wamekumbwa na tetemeko la ardhi, wamekufa zaidi ya watu 1000 na zaidi. Kwa hiyo ukiangalia ni kwamba tupo kwenye kipindi cha sasa hivi cha kuombea ambao wapendwa wetu, ndugu zetu, marafiki zetu waliotangulia mbele za haki. Mwenyezi Mungu basi aangalie namna ya kuwahurumia huko alipo.
Ya, kwa kweli, na kwa sababu hii ni jambo la kimichezo na michezo ni undugu na entertainment kwa ujumla. Yanga nao pia na wenyewe wameweza kutuma salamu za pole kwenda kwa uongozi mzima na familia
Na Mungu.
Na inawezekana pia leo tukaendeleza pia kuwa na dakika moja ya ukimya.
nzima za ya wenyewe.
Kama Yanga walivyotangaza watakuwa na kisimamo cha dakika moja baada ya dakika 12 za mchezo, basi tutakuwa tuna dakika moja kabla ya mchezo kwa ajili ya ukimya. Nadhani tumefanya hivyo kwenye CAF Champions League kwa ajili ya Morocco pamoja na Libya, na si tu kwa upande wa bara la Afrika, hata katika upande wa vilabu vya barani Ulaya nao pia walijaribu kufanya hicho kitu kwa kusimama kwa dakika moja kwa ajili ya kuwaombea ambao waliotangulia mbele za haki. Lakini kumekuwa pia kuna watu ambao walikuwa ni sehemu ya msaada kwa ajili ya wahanga wa kule nchini Morocco. Tuliona Cristiano Ronaldo aliamua kukatisha shughuli za hoteli yake na kwenda kuwahifadhi watu ambao walokosa makazi kwa muda. Kwa hiyo jambo ambalo tunaenda kwenda kulitarajia na kwenda kulishuhudia likifanyika zaidi.
Yeah. Na mchezo huu ni Chamazi. Kwa matukio yote haya tunatarajia kutazama kutokea kule Chamazi Complex.
Yeah.
Moja kwa moja basi tunaenda kuipull gia yetu ya kwanza.
Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.
Yes, tunaipull gia yetu ya kwanza tukiangazia Yanga dhidi ya Namungo. Tunaitazama Yanga ya Gamondi na tunaitazama Namungo ya Cedric Kaze, kocha ambaye msimu uliopita ametoka kuihudumu klabu ya Young Africans.
Yeah.
Kwa hiyo hapa nakutana kocha ambaye anawafahamu vijana wake wazuri kabisa, baadhi ya vijana ambao walikuwa na hudumu nao kwenye timu wakati yeye ni robo tatu ya timu hivi.
Robo tatu ya timu. Sababu waliondoka ni hawazidi wachezaji wanne kwenye upande wa timu.
Ya kweli. Ya. Ndio kwa robo tatu ya timu.
Kwa hiyo ni robo tatu ya timu ambayo yote anaenda kwenda kufanyaje? Kwenda kukutana nayo pale.
Anaenda kukutana nayo. Tuanzie hapo sasa. Kwa Namungo dhidi ya Young Africans. Mpaka sasa hivi Rekodi za Yanga zinambeba, performance yake inambeba zaidi kuelekea kwenye mchezo huu, lakini kama Cedric Kaze alivyozungumza, yeye ana faida ya kufahamu Yanga inatumia mbinu gani na inachezaje. Hii inaweza ikawa faida kweli kuiokoa Namungo mbele ya Yanga leo hii.
Hivi anaifahamu timu au anawafahamu wachezaji?
Anawafahamu wachezaji, yeah.
Wachezaji, kitu ambacho siamini sana kama kwenye kuwafahamu wachezaji inaweza ikaleta uhalisia wewe zaidi kwenda kupata matokeo. Umezungumza takwimu za Yanga dhidi ya Namungo, wamekutana kwenye michezo 10, Yanga akiweza kushinda michezo 5 na sare zikipatikana 5. Namungo hajawahi kuweza kupata ushindi wa aina yoyote kwa upande wa kikosi cha Young Africans, lakini haiondoi mazingira. Unaweza ukawa unajua wachezaji ukawa umeondoka leo, lakini kesho
Kasema anajua madhaifu yao yako wapi.
hawa wachezaji ambao yeye anawajua kwa upande huu msimu kwa asilimia kubwa wameweza kuimprove kwa kiasi kikubwa sana, na nadhani ameenda kwenda kupandikiza sumu kwenye upande wa kikosi chake. Ukimsikiliza Jacob Masawe anakuambia kwamba hakuna timu ambayo isiyofungika na hakuna timu bora ambayo haina pia madhaifu ambao wao tayari kocha ameshawaeleza kwamba tunaweza tukatumia mpango gani kwa ajili ya kwenda kuwazuia Young Africans katika upande wa dimba la Azam Complex. Lakini ukiangalia kwa upande wa kikosi chake bado kuna changamoto, kwa sababu tunaamini kwamba anaenda kukutana walimu wawili wenye mbinu mbili tofauti. Gamondi ni muumini wa kucheza mpira wa kushambulia, Cedric Kaze ni muumini wa self defense, yani kwamba anaweka gadi anakushambulia kwa kushtukiza. Ukiangalia kwenye upande wa kikosi chake, of course ana wachezaji wengi ambao bora ambao wanaweza pia wakaweza kuamua mechi. Inawezekana tu kwa underrate Namungo, lakini wakaja wakatoa surprise ambao watu wengi hawajaweza kufanyaje, hawajaweza zaidi kuweza kuitarajia.
Kuitarajia.
Kama golini ataanza na Deogratus Munish Dida, inawezekana kwake ikawa ni bahati nzuri kwa sababu ya uzoefu ambao amekuwa nao, amepita Azam, amepita Yanga, amepita Simba, amepita Namungo. Kwa hiyo ni aina Ihefu pia, kwa hiyo ni aina ya makocha, ni aina ya magolikipa ambao wamekuwa wazuri kwenye upande wa ligi yetu. Lakini kitu pekee kwamba jana Namungo ameweza kumteremsha kocha wa magolikipa ambaye nadhani anaweza akaja akawa ni tiba mbadala kwa upande wa kina Deogratus Munish Andre. Kwa hiyo hii ni faida mojawapo ya kuwa na mtu ambaye pia kapita Yanga, anajua utamaduni wa Yanga, anajua pia na historia pamoja na wachezaji wa Kiafrika namna gani ambavyo anaweza akawa ni msaada mkubwa kwenye upande wa lango lao, kwa sababu lango pekee la Namungo ndo lango pekee ambalo watu wengi wanatarajia kuweza kuona mashambulizi mengi sana yakipitia katika upande wa lango lao, kutokana na Yanga ambao wanaenda kukutana nayo kwenye mechi mbili tayari wameshaweza kufunga magoli 10. Kwa hiyo hii inawezekana pia ikawa ni changamoto kwa Dida kuweza kuona namna gani ambavyo anaweza akaorganize na safu yake ya ulinzi kuhakikisha kwamba wanapunguza makosa na wao kuweza kumaliza mchezo wakiwa salama zaidi. Kama kwenye eneo la katikati anaweza akaanza na baadhi ya wachezaji ambao wako wengi ambao natumaini kama anaweza akaanza na Pius Buswita kwenye eneo la pembeni, ina maana ni msaada mzuri kwenye mikimbio, anaweza akawa ni msaada mzuri sana kwenye mipira ya counter attack, bila kumsahau na Shiza Kichuya. Nadhani inawezekana ikawa ni faida kubwa sana kwa upande wa Costa, katika upande wa Costa Namungo. Bila kusahau pia, unajua Namungo wamekuwa na wachezaji wengi ambao ni bora kwa upande wa msimu huu. For me, kama kocha Cedric Kaze ataanza na mfumo wa kupaki basi na akaanza kwa mashambulizi ya kushtukiza zaidi. Kevin Kiduku ni moja kati ya washambuliaji bora sana, na tuliona katika mechi ambazo ameweza kucheza hizi mechi mbili, mechi dhidi ya KMC ambayo alicheza kwa zaidi ya dakika 20, alikuwa bora na kuwa tu na umakini wa kuweza kufanyaje, kuweza kumalizia hizi space. Kwa hiyo Namungo na tumaini wanaweza wakaja na hii formation, lakini nyuma yao kwa sasa hivi Cedric Kaze kwenye hizi mechi mbili amekuwa akimtumia sana Jacob Masawe akicheza akiwa kama nyuma ya mshambuliaji, kitu ambacho nadhani inawezekana ikawa ni surprise kubwa katika upande wa msimu huu. Jacob Masawe tumemzoea akiwa kama kiungo namba 6 akioperate katika upande wa haya maeneo, lakini kwa msimu huu tunaona akitumika kama akicheza akiwa nyuma zaidi ya mshambuliaji, na hii inawezekana ikawa ni faida ya kuanza kuwazuia Yanga kutengeneza mashambulizi yao kuanzia katika upande wa safu ya ushambuliaji, kwa sababu Jacob Masawe tunavyojua ni mzuri, ni aina ya wachezaji ambao ni box to box midfielder, anaweza katoka box moja kwenda kwenye box zaidi ya mpinzani, na ni mzuri pia kwenye kukaba, anaenjoy kukaba kwa dakika 90. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni faida kwa upande wa timu yao. Lakini Wana baadhi pia ya wachezaji ukiachana na kina Pius Buswita ambao nao walikuwa ni sehemu ya kikosi cha Yanga, the same pia wana Frank Domayo ambaye naye pia yupo kwenye upande wa kikosi chao.
Christopher Madumayo.
Kwa hawa inawezekana wakawa ni msaada pia kwenye eneo la katikati.
Okay.
Shida inakuja moja kwamba mnacheza kwa kuzuia zaidi. Young Africans tunavyojua kwamba ni aina ya timu ambayo inatengeneza mashambulizi mengi sana kupitia katikati. Ukiangalia mechi ya mwisho, Yanga wamefunga magoli yote ambayo yametengenezwa kwenye upande wa katikati ya uwanja. Ukianzia kwenye ile cross ya Pacome ambayo alienda kufunga Kennedy Musonda, assist ya Aziz Ki, shambulizi limeanzia katikati ya uwanja, kitu pekee ambacho kinaweza kanifanya kwamba kuona mchezo utakuwa ni mgumu sana kwa upande wa kocha Cedric Kaze.
Okay. Raymond, nataka uniambie kitu kimoja. Ulipata nafasi ya kwenda kushuhudia mazoezi ya Yanga Avic Town.
Yeah.
Nataka uniambie kitu ambacho ulikinotice kwenye mazoezi kuelekea mchezo wa leo. Nini hasa ambacho kilikuwa kinafanyika kule Avic Town?
Kitu cha kwanza ambacho ni kinotice na kilikuwa kihitaji hata jicho la ufundi mtu kunotice ni kwamba Hafiz Konkoni bado hayuko fit kuitumikia klabu ya Young Africans.
Okay.
Conversion rate yake bado ina tatizo. Nienda nikuta wanafanya zoezi ile ya strikers, huku alikuwa anapiga Kibwana crosses, huku anapiga Kibabage, huku Msonda pamoja na Hafiz Konkoni wakishindana kuweka mpira kwenye kimia, na kwa asilimia kubwa Hafiz Konkoni alishindwa kuconvert nafasi alizokuwa anazipata.
Na Fred pia.
Lakini pia Msonda alionekana kuonekana the fittest katika nafasi kuziconvert nafasi hizo. Kwa nafikiri bado Hafiz Konkoni sitamuona kwenye kikosi cha Nabi, japokuwa nategemea kuna rotation kubwa. Niliona akina Kibwana wakifanya wakiwa wanapiga wana whip crosses, kwa hiyo kuna asilimia kubwa leo tukaona majukumu yao katika hizi fullbacks za upande wa kulia pamoja na kushoto, Kibabage kushoto, tukimuona Kibwana Shomari upande wa kulia, japo huko anaweza akacheza Attohoula Yao Kouassi yote anaweza akatumikia, lakini at some stage natumai tutakuja kuiona fullback yao wawili wazawa eneo la katikati kwenye center backs. Nafikiri tunajua tutategemea kumuona Baka pamoja na Dickson Job juu yao, mtu ambaye amejitengenezea ufalme wake, ambaye ndo mtu pekee mnahisi ana uhakika wa namba kwa klabu ya Young Africans mpaka sasa hivi ni Ali Daucho, pamoja ni Ali Daucho peke yake, lakini nategemea atakuwa anacheza double pivot na Mdahili Yaya ambaye energy yake imekuwa ni muhimu sana katika Yanga kuwin possession pale ambapo amekuwa akipoteza katika timu pinzani. Nikuambia Justa Julius kwamba Engel Gamondi ni mtu ambaye anatumia 10 second rule kwamba mpira unapopotea tuhakikisha azipiti sekunde 10 tu tumesha retain position au tu tumesha recycle mpira na kuhakikisha upo katika himaya yetu. Ni mmoja wa muumini wa soka hilo, na Argentina wengi wamekuwa wakipenda kutumia soka hilo, kitu ambacho kinakuja kunitatiza kwenye kikosi cha Namungo. Kwanza kabla ya kuanza na Yanga, nafikiri Namungo tumemuona kocha Cedric Kaze mechi ya kwanza imecheza na JKT, wachezaji waliowatumia kwa asilimia kubwa wamekuja kubadilisha kabisa alipokuja kuwatumia kwenye kikosi alipokuja kucheza na KMC alibadilisha mabeki watatu katikati hapa, alimtoa Erasto Edward Nyoni, akamtoa Panen, lakini akaja kumtoa tena bwana Hasani huko, akaja kumuingiza Hashim, akaja kumuingiza Frank, akaja kumuingiza na Abdulrazak, kuonesha kwamba hakuridhishwa na jinsi alivyokuwa timu yake ikizuia.
Franki.
Lakini eneo la midfield hapa aliweza kumtoa bwana Ibrahim akaingiza mchezaji mwingine, lakini pia eneo la mbele kabisa ambao alikuwa alimtegemea Mwaishuya game ya kwanza dhidi ya JKT, lakini pia hapa alikuwa anamcheza Frank Domayo game ya pili tumeona hapa alikuja kucheza Jacob Masawe, lakini pia akaja kucheza Fabrice. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa namna gani Cedric Kaze hajalizishwa na wachezaji waliocheza katika mechi ya kwanza. Lakini pia goalkeeping nikukumbushe tu, na hii maana kosa hilo lifanya lilimfanya game ya kwanza atolewe, ya pili akaja kucheza Chitembe, mtu tofauti kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo nategemea tena leo kuona Cedric Kaze anakuja na wachezaji tofauti tena, na Ise bado anataka kujaribu kutafuta chemistry, na ni wakati mbaya sana kukutana na klabu ya Young Africans kama wanatafuta chemistry, na ni aina mbili timu tofauti kabisa.
Kutakuwa kuna Wakati bado unajitafuta.
Cedric Kaze na Namungo yake ni one of the lowest scoring team kwenye ligi, yani timu ambayo haijafunga mabao mengi katika ligi, yani ikiwa imeruhusu mabao mawili huku yao ikiwa imefunga goli moja. Nikumbushe walipigwa goli moja dhidi ya JKT, lakini walikuja kupata sare ya 1-1 dhidi ya KMC, na goli lenyewe alikuja kulipata kwa penalti.
Sara KMC
Unakuja kuona kwamba kiasi gani mfumo wake huu wa 4-4-2 ambao yeye timu inapokwenda kushambulia anapenda hawa watu wawili mara nyingi ndio wanaingia kwenye box ya timu pinzani hapa, lakini hawa viungo hawa wa chini ambaye amekuwa akitumika Shiza Ramadhani Kichuya pamoja na Pius Buswita wamekuwa sio wazuri kutoa support katika katika kuingia katika box ili kuongeza idadi ya watu ambao wanaweza wakatoa challenge katika klabu ya Yanga.
na Chaz
Lakini pia kumekuwa hakuna ile third man line, yani mkimbio wa mtu wa tatu kutoka eneo la midfield. Unajua Paul Scholes, Kevin De Bruyne ni watu ambao wamenufaika sana na third man running, yani mtu ambaye ana move anatoka eneo la midfield na anakuwa mwisho kabisa kufanya mkimbio kwenye box ili kudeal na zile rebound au kudeal na zile cutback ambazo watu wengi wamekuwa wakizitumia. Kwa hiyo katika eneo la creative ni dhaifu biliari kutengeneza chances, wanategemea zaidi individual brilliance ya Shiza Ramadhani Kichuya kutokea
Sure.
Okay.
upande wa kushoto, lakini pia Hassan Kabunda kama atakuja kupata nafasi ya kuingia, ndio watu ambao huwa wakitegemea.
Okay.
Lakini ukija kuzungumza sasa kwenye ushambuliaji wa klabu ya Young Africans na kitu ambacho Young Africans msimu huu wameimprove, nikukumbushe tu wameingia kambani mara 10 katika mechi mbili, hajaruhusu bao lolote. Sehemu ambayo Yanga imekuwa ikiwaharibu wapinzani ni eneo la wili la utatu mtakatifu, watu hawa watatu ambao yote anaweza kaanza, amekuwa akianza Max, amekuwa akianza Aziz Ki sasa hivi, lakini sasa hivi tumeona mwalimu ametaka kujaribisha kitu kipya, anatumia namba 13 na Pacome amekuwa akianza, na hii ndio sehemu ambayo imekuwa ikiwa disturb zaidi wapinzani. Creativeness waliokuwa nayo haya yote anaweza kukupa adhabu muda wote, na sitegemei kuona Namungo wakipanda sana ili kuweza kucompete na Yanga. Nategemea Namungo wao watakuwa wanacheza low block maeneo haya, yani wakipanda sana center half pamoja nao watakuwa hapo, na rest defense yao nategemea itakuwa na watu wanne pamoja na kiungo mmoja wazuiaji, ili kuhakikisha Young Africans hawezi wakadominate maeneo haya ambao Pacome pamoja na Aziz pamoja na Max wamekuwa ni wazuri kuyatumia nafasi hiyo. Kwa hiyo nafikiri sehemu ambayo wanatakiwa bora ni kwenye kurest defense, hakikisha wana idadi ya watu wengi ambao wanaweza kadili na hao watu wakina Pacome.
Okay.
Tofauti na hapo, nafikiri dhahma inaweza kawa kubwa katika klabu ya Namungo.
Sasa all in all, nadhani tutasubiri pia tuone nini ambacho kitafanyika kwa vikosi vyote viwili.
Surprise leo.
Niendelee tu kumkumbusha mtazamaji kwamba wakati mechi hizi tunaendelea kuzijadili, ni wakati huu pia ambao unaweza kuendelea kutengeneza mkeka wako kupitia Playmaster na ukaondoka na pesa. Kuna pesa zingine zinakuwa ziko nje nje, ni wewe tu kuamua pesa unaichukuaje. Kwa tengeneza mkeka wako, alafu wewe utajua sasa wiki hii unaondoka na pikipiki, unaondoka na simu, unaondoka na pesa.
Wewe hapo unaiweka wapi?
Ni PMBet, na website ni ile ile www.pmbet.co.tz. Lakini tuizungumze pia Singida Big Stars ambao kwa sasa hivi sakata ambalo linaendelea sasa hivi linazungumzwa zaidi ni ile sakata la kuachana na aliyekuwa kocha wake mkuu wa kikosi cha Singida Big Stars. Ernest ameondoka Singida Big Stars, lakini Masanza yeye alizungumza na chombo cha habari kusema kwamba ameenda kushughulikia matatizo ya kifamilia. Hiyo ndo taarifa ambayo walitoa, lakini kocha yeye amekuwa na taarifa tofauti zaidi.
Wasituchanganye
Amezungumza kwamba kulikuwa kuna matukio ya kupangiwa kwa kikosi, anapangiwa mchezaji gani amtumie, mchezaji gani asimtumie. Na hapo hapo kwenye taarifa ile ambayo niliiona amezungumza kitu kimoja kwamba kuna wachezaji wengine ambao hawatakiwi kabisa kuonekana. Sasa nabaki najiuliza, hawa wachezaji wamesajiliwa na nani kama hawatakiwi kabisa? Kama viongozi wanasema huyu mchezaji ni iwe isiwe, awe kwenye kiwango asiwe kwenye kiwango, hatakiwi kucheza.
Unakumbuka msimu wa Hansi akiwa Yanga ule wa mwisho, baada ya Hansi kuweza kutolewa kwenye upande wa timu, viongozi waliulizwa kwamba kwa nini mmemtoa Hansi. Walikuja na baadhi ya proposal wakisema kwamba umri umeenda, macho yake pia yamekuwa hayaoni.
Matatizo ya macho.
Yani inafika hatua inawezekana akafunga mtu mpaka amuulize yule alofunga nani yule, kwa akiambiwa anaenda, unamuona anaanza kushangilia. Kwa hiyo inawezekana kinachozungumzwa na kocha Ernest amekuja kukitabanaisha kwamba kuna wachezaji pia walikuwa hawatakiwi kuwepo kwenye upande wa timu katika upande wa timu ya Singida. Kuna possibility ninachokiamini hawa wachezaji walisajiliwa na uongozi. Yaani kama kulikuwa kuna nguvu ya Hans basi ilikuwa ni asilimia chache sana yeye kuweza kushauri kwamba kwa sasa hivi tuna katika timu yetu ina mapungufu sehemu kadhaa ambayo anatakiwa aweze kufanyiwa nini maboresho. Plani ya wachezaji ambao wanauhitaji, nahitaji mchezaji awe wa aina hii, aina hii, anatumia mguu wa kushoto, mguu wa kulia, awe mwenye umbo mrefu, mfupi. Kwa hiyo inawezekana Hansi maoni yake ama mapendekezo yake yalikuwa ni machache sana kuelekea kwenye upande wa dirisha kubwa la usajili. Na Singida bado wameshindwa kuwa ungwana kwa sababu kila taarifa ambayo imetoka wao bado huwa wanasingizia mtu kaondoka kwa ajili ya matatizo ya kifamilia.
Familia.
Mfano msimu uliopita walimsajili Dario Federico ambaye hakudumu kwa muda mrefu sana kwenye upande wa kikosi, na baada ya kuondoka alisema kwamba ana matatizo ya kifamilia.
Jioni tunamuona anatambulishwa kwenye timu yake mpya. Sasa ukikaa ukianza kuunganisha matukio, unaona kwenye upande wa utoaji pia wa habari bado wamekuwa wako nyuma sana, wameshindwa kuwa ungwana kwa namna ambavyo teknolojia jinsi ambavyo inavyohitaji zaidi. Na kocha amekuwa na doubt ya mambo mengi sana ambayo yamekuwa akiendelea. Of course anasema kaja Dar es Salaam ni miongoni mwa miji ambayo bora, lakini bado kulikuwa kuna shida kwenye swala zima la kiuongozi. Viongozi wa ngazi za juu walikuwa wakimuingilia kwenye maamuzi kwamba yeye anatakiwa aweze kupanga vipi kikosi kuelekea katika upande wa mechi, kitu ambacho si kibaya kama kocha msaidizi ndo angekuwa sehemu ya maamuzi kwamba bwana, kutokana na falsafa ya timu yetu na kuelekea kwenye mechi hii napendekeza fulani na fulani na fulani waanze kwenye upande wa kikosi, lakini yeye anachozungumzia zaidi ni katika upande wa level ya uongozi ambao umekuwa ukiweza kumuingilia kwenye upande wa majukumu yake.
Maamuzi.
Lakini taarifa ambazo nimezipata pia kwenye miezi 6 mpaka sasa hivi ameshaweza kuachana na timu zaidi ya 3, na sababu kubwa ikitajwa ni kwamba si miongoni mwa waumini ambao wanapenda zaidi kuweza kuingiliwa kwenye upande wa maamuzi, na baada
Okay. Yaani Ernest ni Ten Hag aliyechangamka.
yani hataki kuingiliwa kwenye upande wa maamuzi yake, na kitu ambacho kinasikitisha kwa sababu ilikuwa ni mechi ya kwanza na doubt ya Singida kwamba kwa nini fulani alianza, kwa nini fulani hakuanza, kwa nini fulani alianza na kwa nini fulani hakufanyaje hakuanza. Nadhani surprise kubwa labda ilikuwa ni kumuona Gadiel Michael akicheza kama kiungo namba 6, kitu ambacho kilikuwa of course kinamuia ugumu kwenye kipindi cha kwanza na alikuwa anapoteza mipira mingi. Nadhani walikuwa wanahitaji kuona baadhi ya wachezaji ambao wamewasajili kwenye eneo hilo wakiparticipate kwa nguvu kubwa.
Sasa Juma, yani kiongozi anahitaji kuona yeye mwalimu yeye ndo anakaa na wachezaji, yeye ndo anaona okay, nani anatoa 110 katika uwanja wa mazoezi, nani yuko fit psychologically, nani yuko fit physically, nani ana fit katika game plan yangu na nani anaweza kumtumia mchezo. Kwa nini wao wanakuja naingia? Na hichi ndio kitu ambacho Ernest amekuja kukitanabaisha kwamba kwanza nikumbushe tu Justa, huyu ni raia wa Ujerumani na unawafahamu Wajerumani na misimamo yao haswa, lakini kukumbusha tu pia Ernest ni kocha ambaye amepita katika vilabu vikubwa hapa Afrika, amepita Kaizer, amepita Chippa, amewahi kupita mpaka Augsburg ile ambayo ishashiriki ligi kuu ya Ujerumani miaka 2003, na ni kocha mwenye umri wa miaka 64. Kwa hiyo unaweza kaona experience yake ni kubwa kiasi gani, na tunawajua wenzetu wanapenda kupewa managerial role. Unajua katika kuna mtu anakuwa kocha na kuna mtu anakuwa manager.
Na kuna mtu anakuwa manager.
Kuna utofauti kati ya watu wawili.
Yeah.
Kocha atahusika tu okay, timu itachezaje, itafanyaje, lakini manager anaweza kahusika mpaka kwenye wachezaji, mnakula nini, mnatakiwa mlale saa ngapi. Ndio kitu ambacho wamekuwa wakikitajwa wanapokuja huku. Wanasahau kwamba Tanzania sidhani kama kuna mameneja wa kutosha kiasi hicho, lakini hiyo haitoi room kwamba inatakiwa kocha aingiliwe kupangiwa kikosi. Ametaja hapo kwamba baada ya mechi kumalizika dhidi ya Future kiliitwa kikao, na yeye alitarajia kwamba kifika pale, asanteni ndugu zangu, mmefanya vizuri, lakini kikao kilienda tofauti na kwamba alikuwa akilaumiwa kwamba okay, kwanza tulitarajia magoli mengi zaidi kuliko mlioshinda nyie, goli moja halitoshi.
Natarajia naenda kupongezwa. Yaani wamesema kwamba kwenye ule mchezo walikuwa wamesurvive tu yani.
Yaani tumesurvive, hatujashinda, yani tumehang.
Yeah.
Hiyo nikumbuke, huyu ni last born ambaye ni mara yake ya kwanza kushiriki michuano hii na amecheza na Future ambaye one of the richest clubs in Africa kwa sasa hivi, ambayo ina wachezaji wenye quality kuliko wachezaji wa Singida Fountain Gate.
Yeah.
Lakini pia anasema eneo la midfield walikuwa wanampangia, kwa nini hatujamuona Chuku? Kwa nini hatujamuona Kagoma? Kwa nini hatujaona akicheza eneo la midfield? Tumeona akina Gadiel Michael. Kwa nini wachezaji fulani hatujaona na wachezaji fulani tumeona? Kwa nafikiri na yeye anakwambia yeye ni mtu ambaye yeye ndo anakaa na wachezaji na yeye ndo anayeona kwamba nani anafanya vizuri katika mechi hiyo, na nafikiri ifikie wakati tumeamua kusema sisi tunaenda katika mpira wa kisasa, tunaenda katika modern football. Modern football kocha anapewa rungu, kwa sababu siamini kama Ernest alikuwa anapanga wale wachezaji katika ule mchezo, anasema okay, naomba wachezaji wangu, mimi natamani tufungwe ili mimi niweze kuondoka katika klabu hii.
Okay.
Kwa hiyo nafikiri kuna haja ya na amewataja kabisa, amesema kuna chairman, amesema na owners of the club, yani kwamba chairman
Yeah. Amemtaja minister, usigunde.
na pia kuna minister ametaja.
Minister of Finance.
Kwa hiyo nafikiri kuna haja kwamba okay, ndio.
Ambaye ni Mwigulu Nchemba.
Kwa hiyo nafikiri kuna haja kwamba Majukumu ya kocha yaheshimiwe na ajulikane anafanya nini, kwa sababu siamini kama Ernest alitoka South Africa kuja Tanzania kuja kuruin kali yake kwamba anaenda kufail.
Okay.
Kwa hiyo kitu kiheshimiwe.
Sawa basi, tuangalie pia ambao wameandikwa kwenye kurasa za magazeti. Champion wameandika Gamondi awaingize chaka wa Arabu Bongo, Maxi Pacome wajazwa upepo wa kuimaliza Namungo, lakini wameandika pia kimenuka, Brazil awaweka mtukati wawili Simba, atoa maagizo mazito, mastaa kazi wanayo. Na wakati wa gazeti la Mwanaspoti leo hii umeandika ndio tumerudi site, ndio tumerudi site.
Wakina nani?
Gamondi ashtuka, apangua kikosi, kazi afunguka. Sawa. Lakini Robertinho awavaa mastaa Simba, Robertinho awavaa mastaa Simba. Lakini wameandika pia Singida yafunguka ishu ya Bruno Future. Hivi ndivyo ambavyo sisi tunamaliza kwenye gia yetu ya kwanza leo hii, na moja kwa moja tunaenda kuangazia iliyojiri kwenye gia ya pili.
Hii imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Sasa tunaipola gia nambari 2 tukiwa bado tuko sambamba kabisa na PMBet ambao anakuletea promotion ya Royal Win. Kwa yule ambaye anacheza michezo ya kasino, huu ni wakati wako. Unaweza kuondoka na zawadi kama Nissan Dualis, hii ni gari. Sijui kadhani Nissan Dualis ni perfume. Nissan Dualis ni gari, lakini vile vile Toyota IST na hii pia ni gari ambayo unaweza kuondoka nayo, bila kusahau simu janja mkononi aina ya Infinix inatolewa pia kupitia promotion hii kwa tiketi yako ya shilingi 500 tu kwa spin moja kwenye mchezo wowote wa kasino, unakufanyia kuwa mshindi wa zawadi hizi ambazo zinatolewa kila siku saa 4 asubuhi. Ukiingia tu kwenye website pale, ukiingia tu unakutana na mshindi wa siku hiyo ni nani ambaye ametangazwa. Kwa hiyo endelea kucheza ili uweze kunufaika na zawadi hizi ambazo zinatolewa kutoka kwa PMBet. Moja kwa moja tunaangalia ambayo imeandikwa kwenye kurasa za magazeti za kimichezo ya barani Ulaya. Mwanaspoti wameandika leo tena. Wamesema leo tena, wamesema mechi ambazo Manchester United imepoteza EPL ni 3 kati ya 5 ilizocheza msimu huu, lakini leo tena ni Bayern Munich na Manchester United.
Yeah, moja kati ya mechi bora kabisa kuitizama, na
Ubora uko wapi?
kwa sababu natumai kutakuwa na a lot of goals, kwa sababu mechi ya mpira wa miguu watu wanapenda kushangilia magoli, na natumai leo magoli yanaweza kupatikana katika mchezo huu. Lakini nikukumbushe tu Justo kwamba mkeka, yani nenda pale, nenda Playmaster pale zile odi 6.12 usiziache, utanishukuru baadaye.
Yaani leo mkeka uko hivi. Odi 6.12.
Ndio
Odi 6.12.
kapewa Man U, enda nazo, utakuja kunishukuru baadaye.
Ndio niende nazo.
Ni moja kati ya games ambazo zinastahili na zina hadhi ya kuwa mechi za Champions League. Unatamani kuona Giants wa ligi fulani akikutana na Giants wa ligi fulani, na Manchester United hawajakutana mara nyingi hivyo na Bayern kama watu wengi ambao wanatarajia. Mara mwisho mwisho hivi miaka karibuni walikutana tarehe 1 ilikuwa April, mechi ilikuwa ni ya robo finali ya Champions League ambapo Manchester United nyumbani alitoka 1-1, goli likifungwa na Nemanja Vidic dakika ya 58, lakini akaja kulikomboa Bastian Schweinsteiger dakika ya 67. Wakaja kurudiana tarehe 9 April mwezi huo huo dakika ya 57 Evra akiingia kambani, akaja kurudisha Mandzukic 59, akaja Robben 68, akaja kuhitimisha Thomas Muller dakika ya 76. Man U akapoteza kwa mabao 3-1 na kutoka katika michuano ya Champions League. Lakini wakaja kucheza mechi ya kirafiki mwaka 2018 ambapo mechi iliisha kwa goli ya 1-0 ambapo Martinez aliingia kambani dakika ya 78. Kwa hiyo unaweza kuona ni trend ambayo imeenda katika mechi nne zilizokutana hapo, mechi moja tu Manchester United ndio aliambulia sare akikandamizwa mara mbili na klabu ya Bayern Munich, na leo wanaenda kukutana ili kupimana uwezo. Bayern Munich sio kwamba nao they are ticking kama hivyo ambavyo watu wamekuwa wakiwatarajia, hawapo katika ubora huo. Nikukumbushe tu katika mechi ya ufunguzi wa ligi walipigwa bao 3-0 dhidi ya Leipzig wakipoteza kikombe cha kwanza hicho. Lakini pia katika mechi zao nne za kwenye ligi wameshinda mechi 3, lakini mechi ya juzi wametoka kusare sare ya 2-0, huku United kama nilivyosema wakiwa wamepoteza mechi 3. Kwa hiyo nategemea mechi itakuwa ngumu. United wana a lot of majeraha, lakini pia eneo la midfield la United nafikiri ndio Eneo ambalo limekuwa likikosi timu ya Manchester United. Wanamhitaji Casemiro yule ambaye alikuwa akitumikia klabu ya Realmadrid katika msimu huu, sijaona kumekuwa na in and out. Kwa kama watashindwa kumpata yule, basi utakuwa ni usiku mrefu sana kwa center backs wa Manchester United.
Utakuwa mzito pia.
La usiku mrefu
Kwa sababu unajua kuna kitu kimoja kwamba kwenye ile Bayern Munich mlokutana nayo, si ndio?
ndio.
Nadhani ni wachezaji wachache ambao mpaka sasa hivi wapo. Kuna Thomas Muller, kuna Joshua Kimmich na sijajua utimamu wa hali ya golikipa Manuel Neuer itakuwa vipi, kwa sababu mechi iliyopita dhidi ya Borussia Mönchengladbach alikuwa yuko jukwaani, alikuwa akiangalia namna gani ambavyo timu ilivyokuwa ikicheza ya.
Bado yule bado kabisa. Yule bado sana.
Na unajua Thomas Tuchel anapokutana na walimu wenye mbinu mara nyingi hatokuwepo, atakuwa juu kule, na mara nyingi anapokutana na walimu wengi ambao wajanja wajanja wenye mbinu, na nadhani mechi zake nyingi zimekuwa ziko ngumu, kwa sababu ukiangalia mechi ya mwisho ambayo alicheza dhidi ya Borussia Mönchengladbach alikutana na kijana wake pia Xabi Alonso ambaye ndo kocha wa Borussia Mönchengladbach
Na umeandika hapa pia champion kwamba atakuwepo leo jukwani.
Bayern Leverkusen.
na ilikuwa ni Bayern Leverkusen, wakatoka sare ya 2-2, game ambayo ilikuwa ni kali sana.
Bayern Leverkusen
Bayern walikuwa wanafunga, Munich walikuwa wana kazi moja tu ya kuweza kufanyaje, kuweza kurudisha magoli. Naamini eneo pekee ambalo Bayern Munich litakuwa ni silaha kubwa ni eneo la kiungo pamoja na eneo la ushambuliaji, lakini pia kwenye safu ya ulinzi bado wamekuwa na changamoto kubwa sana. Kama United watawaheshimu Bayern na watakuwa wanawasubiri, wakawa wanapigia pasi ndefu, kuna possibility. Sioni kama ni mechi ambayo United wataingia moja kwa moja kwenda zaidi kwenda kufungwa, kwa sababu ukiona Bayern Munich katika eneo lao la ulinzi sio ile ya misimu miwili mitatu, wamekuwa wakipitika kwa urahisi mkubwa sana, kitu ambacho kwa aina ya wachezaji wa Manchester United na kasi ambayo walikuwa nayo, kuna possibility tukaenda tukashuhudia dakika 90 ambazo kama Raymond alivyozungumza, goli zinaweza zikawa nyingi sana kwa upande wa Bayern, kwa upande pia wa Manchester United.
wana concede goals sana.
The same pia hata katika eneo la silaha kubwa United itakuwa ni safu ya ushambuliaji, lakini sehemu ambayo itakuwa kuwa na changamoto ni katika safu ya kiungo pamoja na safu ya ulinzi. Nadhani hapa ndo sehemu kubwa ambayo Ten Hag mpaka sasa hivi anaumiza kichwa namna gani ambayo anaweza akatengeneza mifumo kwa ajili ya kwenda zaidi kwenda kuwazuia Bayern Munich ambayo imekuwa na wachezaji wengi hatari. Kama atakukosa Thomas Muller, kuna Harry Kane ambaye ameendeleza ule ule moto, kwa sababu kitu kilichofanyika ni kwamba tukaenda kubadilisha jezi ya timu, lakini kasi yake, ufungaji wake bado amestiki kwa pale pale.
Okay, sawa. Lakini champion ameandika pia Nagelsmann kula shavu ukocha Ujerumani. Na hii ndio taarifa sasa ambayo natamatishia leo hii Sports Gear. Neno la kufungia Ray?
Mimi nakwambia tu United imesafiri na mabeki watano. Beki atakayekuwa bench ni Evans peke yake, Harry Maguire hayupo. Kama itatokea hitilafu yoyote, italazimika mchezaji wa infield alazimike kucheza katika eneo la uzuiaji.
La kufungia Juma?
Kitu cha kusikitisha bwana, mwanangu kaenda Victown afu hajatupa taarifa.
Hajatupa taarifa kwamba ameenda Victor.
Kama kaenda Victown.
Hata picha hatujaona.
Kimya kimya tu sasa. Kimya kimya.
Kuna siri sana.
Kaka simu yenyewe kupigia picha hivi.
Ila angekuwa Muksini angetuambia.
Mbona nataka nianze kuwatoa, nifungue mlango wa huzuni.
Muhsin tena.
Nafungua mlango wa huzuni na michango hapa.
Sawa bwana, sisi tutakutana kesho. Mimi napatikana Instagram tena, ukiandika I'm Just Julius, Raymond ukiandika ASAP_mo, Juma ukiandika Juma Shabani _95. PMTV tunapatikana as PMTV TZ. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu fanya hivyo, na kama bado hujajiunga na PMBet fanya hivyo kwa website ambayo ni www.pmbet.co.tz. Mpaka hapo kesho, chao.
Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.